Abalogoli mulembe, Abaluhya mulembe, na wananchi je, hamjambo? Asanteni sana. Mimi vile mumeambiwa, mimi ndiye Nabongo Mumia wa pili. Wale mmesoma historia, mmesoma Nabongo Mumia wa kwanza. Mimi ndiye Nabongo Mumia wa pili, nikiwa ndio mfalme wa sasa katika Wanga Kingdom. Kingdom yenu ya Waluhya, si ndio? Leo tuko hapa kusherehekea siku ambayo ni ya muhimu sana ya culture. Siku hii ambayo tunasherehekea inatukumbusha mambo mengi. Kwanza, mwanzilishi; pili, patron wa kwanza ambaye alikuwa mzee Substone ama Moses Substone Mudavadi. Wakati wake tulikuwa tunakuja hapa, saa ingine tunashindwa hata kufika kwa kiwanja. Huko barabara mzima kutoka Chavakali mpaka huko imejaa watu wanasherehekea siku ya leo, na nashukuru ya kwamba Maragoli bado mko na imani na mko hapa na sisi kutukaribisha. Mimi sijatembea peke yangu, nataka niwajulishe kwanza wao wazee ambao wamesimama hapa. Kwanza Secretary General ako wapi? Aya, sasa kama yeye yuko karibu, huyu ndiye anasimamia cultural affairs ya Nabongo Cultural Center. Huyu ndio anasimamia upande wa historia. Huyu anasimamia upande wa security. Huyu ndiye PA wangu. Huyu ni assistant secretary. Mimi nasikia secretary amefika, ndio huyu anaitwa Lea Manya. Hao ndio wazee wangu. Nafikiri kwanza ningesema ya kwamba cultural leadership ni kitu ya maana sana na inataka ipewe umuhimu unaotosha. Kama haingekuwa cultural leaders, hatungekuwa hapa leo. Hawakuwa hapa leo ni kwa sababu ya hawa kufanya bidii yao ambao wamefanya. Kwa hivyo mimi ningeonelea kwamba serikali ihakikishe ya kwamba kuna mpangilio maalum, structures ambazo zitafanya wale ma cultural leaders katika Kenya mzima wametambuliwa na culture yao wawe gazetted. Kwa sababu nasema hivi, kwa sababu tunasikia kwamba watu wamekuwa appointed kwa commissions. Saizi ile commissioner wa EACC ni religious leader. Tuko na religious leaders na tuko pia na cultural leaders. Kwa nini cultural leader hasikiki kwa appointments? Hiyo ni point mimi nataka iwe noted. Number two, gender equality. Sisi kama cultural leaders hatungependa kuona ya kwamba akina mama wanadhulumiwa ama tuseme they are being discriminated. Tungesema ya kwamba vile sheria inasema ya kwamba theluthi mbili ya elective positions ziende kwa gender moja, same gender. Sisi Kenya tulichagua ile theluthi mbili ikawa ya wanaume, theluthi moja ikawa ya wanawake, na mpaka leo hatujawahi kufaulu kupatia wanawake ile theluthi moja yao. As I speak now, katika bunge tuko na 23% ya wanawake badala ya 33%. Tuko mbali. Ukienda kwa Senate tuko na 31%. Na 31% tumefika pale kwa sababu ya nominations.
Asante. Thank you.
Tungependa ya kwamba hii irekebishwe ili wale ambao wanasimamia hii maneno warekebishe.
Yes.
Kama sio hivyo, tutasuggest ya kwamba tuwe na constituency moja kwa kila county ili tuwe na mama mmoja na baba mmoja kwa bunge.
Asante. Asante. Asante.
Mama mmoja na baba mmoja kwa Senate, alafu tutoe hizi constituencies zote ma MCAs wasimamie. Kweli ama rongo?
Asante sana.